Kidogo.
Sisi hatutii mikono kwenye mechi zao. Sisi tunakuja kuangalia mpira kama hivi nilivyokuja. Sitii mikono katika timu yao. Ni maneno ya woga. Simba wameshakuwa ni waoga. Simba wamekuwa, unasikia? Sikia, Simba wamekuwa waoga. Simba amecheza michezo mitatu, ana pointi 7. Kapata pointi za kuunga siku ya leo. Amshukuru refari. Simba hana timu. Hana timu sasa hivi.
Kwa hiyo refa ameibeba Simba kwa namna hii.
Refa ameibeba Simba. Ametoa penalti ambayo sio faulu halali ile. Mtu kaweka mguu kawaida tu, ile ni nyepesi sana. Wewe huwezi kutia penalti. Huwezi kutia penalti kwenye mechi ngumu kama hii.
Msaada wao mkubwa Yanga ulikuwa kwa yule Shikalo.
Hii ni mechi ngumu, hii mechi kubwa. Huwezi kutia tukio la penalti katika mazingira kama yale. Simba kabebwa. Makolo wamebebwa. Makolo wamebebwa. Na hili na hicho wanachofanya. Hicho wanachofanya hiki. Na ndio maana kule kwenye klabu bingwa wanakoenda hakuna anachokifanya. Umeona wamepigwa 3 hapa. Wamepigwa 3 nyumbani kwa sababu ya kubebwa. Anabebwa sana hapa ndani. Simba anabebwa. Mimi nawaambia hivi, hao wote wako kundi zima wamenigombania pale kama nini. Lakini mimi niko peke yangu. Hao Simba mimi nawamudu. Nawamudu Makolo. Na nawaambia hivi, tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30 inayokuja mechi yetu na Azam, waje kwa wingi, waje kwenye starehe, waje kwenye starehe, waje waangalie burudani. Waje waangalie burudani. Yaani sisi sio tu kufunga magoli. Sisi tunafunga magoli na tunafanya mpira starehe. Sasa ndio.
Unakipata wapi? Kiburi unakipata wapi Kisimba?
Kiburi, nina timu pale katikati na Faisali. Mimi nina Aucho. Mimi nina Kini Bangala. Mimi na unasikia?
Nataka niwakumbushe tarehe 30 Dube.
Wewe tulia. Mimi nina Mayele pale mbele. Sikia wanamtukana Manara, wanashindwa kumudu mambo yao, wana migogoro ndani. Wamefukuza kocha, wamefukuza benchi lote la ufundi. Aliyokuwa kocha wa
Mzee wa Mikito Nunu.